Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni Hamad Masauni amelitaka jeshi la polisi nchini kuimarisha mafunzo ya utekelezaji wa majukumu na maazimio ya kusimamia usalama wa raia ikiwemo suala la usalama barabarani. Kutoka Dar es Salaam, mwandishi wetu anaripoti.
Akizungumza na maafisa na askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani wa mikoa ya kipolisi ya Kinondoni, Ilala, Temeke jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Masauni ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani amesema katika kipindi cha utekelezaji wa mkakati wa kupunguza ajali za barabarani kwa asilimia 10, serikali haitowavumilia watendaji wazembe na wasio waadilifu.
Katika mkakati wetu tumezungumza tunaweka mitego. Mengine hamjui itaikuwa vipi wala ataikuwa nani. Inawezekana ukaona mtu kaja na kuomba rushwa, ikawa huyo huyo ndio kaburi lako. Sasa imagine mtu na heshima yako, una familia nyumbani, unachokipata alhamdulillah, maisha yanakwenda. Hili nalisisitiza kabisa, sijui kwa wabaya. Hii serikali haitanii.
Naye naibu mkuu wa jeshi la polisi nchini DIGP Abrahamani Kaniki amesema mafanikio ya mkakati huo yatatokana na ushirikiano wa wadau wakiwemo watendaji wa jeshi la polisi, madereva na wamiliki wa magari pamoja na wananchi wengineo.
Naamini kikao hiki kitakuwa ni nyenzo ya kutuwezesha si tu kutekeleza mkakati huo, lakini pia itaongeza chachu na mbinu na ari mbalimbali katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku na kuwahakikishia Watanzania kwamba huku ambako magari, pikipiki na vyombo vingine vya usalama vinapita wako salama.
Nao askari wa kikosi cha usalama barabarani walitoa maoni yao kwa kueleza changamoto wanazokabiliana nazo katika harakati zao za kusimamia usalama barabarani.
Unaweza ukawa unaongoza magari kutoka upande fulani, unataka kuita mengine bodaboda, bajaji wanavamia. Hili swala litakuja kuleta matatizo hata kutakapokuwa na misafara ya viongozi. Ili kukwamua hili tatizo, nawaomba viongozi wa usalama barabarani waweke angalau pikipiki za doria kwenye point.
Ambao askari anakuwepo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa huo huo muda anautumia akiwa kazini, hata utumia huo muda akiwa nyumbani.